Aitaka dini kwelikweli. Haya, jua ndoa ni maisha. Ukikosea kuchagua, umekosea maisha.
Mm.
Ukipatia kuchagua, umepatia maisha. Lakini waweza kumwambia mwanamke asiokuwa Muislamu, ukisilimu nitakuoa. Sasa
Swali la mwisho ili kulingana zake anasema
twende tuzilipe zile time za
akatoa talaka tatu kwa pamoja yahesabika vipi?
anaitumia 3,000 kwa M-Pesa, hesabika vipi? Hala. Tatu ni tatu, hakuna tatu moja. Talaka tatu ni tatu. Kad istajalu amra rabbihim, Sayyidina Umar asema wamejitakia haraka wao wenyewe, na masahaba wote wakapitisha kwamba tatu ni tatu, na madhehebu yote manne tatu ni tatu. Ukimwambia mke wako nimekuacha talaka zote zote, mmoja alimwacha mkewe talaka 100, akaenda kwa Imam Malik. Imam Malik akamwambia mimi nimekusaidia 97 mmezichukua mimi, tafuta shekhe mwingine akupunguzie katika hizo tatu.
Sawa.
Akaenda yule bwana hakusoma. Shekhe akamwambia siwezi kukusaidia. Shekhe gani wewe? Mwandani wako 97 amenipunguzia wewe tatu huwezi kupunguzia.
Tatu za kushinda.
Ndo tatu hazipunguziki tena, kwa sababu zile haziongezeki.
Mm. Mm.
Ukimwambia nimekuacha talaka zote ni tatu. Ukimwambia nimekuacha talaka tatu, ukimwambia nimekuacha talaka ambazo la rajaata fiha, siwezi tena kurejelea, ni tatu. Ulikuwa una nafasi umwache moja, umwache ya pili, na una nafasi. Na saa ingine hubidi ufanye hivyo. Kivipi? Umekwenda kumfuma mke wako red handed live, pengine hata si live ya mashahidi.
Ndio.
Mimi sitaki apigwe mboko, lakini hii hali nilomuona siwezi kuishi naye. Ukimwacha talaka moja utamlisha ule mpaka malize eda. Ukimwacha talaka mbili utamlisha mpaka malize eda. Ukimpiga tatu, shauri yake. Mate huyo alokuja kuharibia ndoa, amlishe yeye, amvishe yeye, amkalishe yeye.
Naam. Sema hapa kuoa wake wawili na kulala nao kitanda kimoja inakuwa
Ikiwa nkulala, sio kulala mume na mke, ni kulala tu. Kama wewe kulala na sistako, kama wewe kulala na mamako, yaswihi. Lakini ikiwa ni kulala kama mume na mke, haiswihi, kwa sababu mimi ni halali kumuona mke wangu kila kitu, kama yeye ni halali kuniona mimi kila sehemu, lakini huyu mke si halali kumuona mke mwenzake kila sehemu.
ndio.
Ni makosa mwanamke kuonesha maziwa yake kwa mwanamke mwenzake. Ni makosa mwanamke kuonesha mapaja yake kwa mwanamke mwenzake.
Ndio.
Ni makosa mwanamke kuzungumza maneno ya kitandani mbele ya mwanamke mwenzake. Mimi naweza kuzungumza na mwanamke wangu ikiwa nakumbuka safari moja mimi nilikuwa nasafiri gari za usiku, nazungumza na mke wangu, si mistari, ni mabuku haswa nikimpa, tukizungumza mambo ya starehe, yani kupita kiasi. Kuna mmoja kani pembeni mwangu, mimi niliona amelala, akamwambia "Ustadh, hata wewe uzungumza hayo?" Akamwambia siyazungumzi, huyafanya haswa. Sasa kitu kiwa mmehalalishiwa kukifanya, kwa nini nsihalalishiwe zungumza?
Fine. Ndio.
Na lazima sasa wewe ataka wewe na mke wako siku zote, salamu alaykum, salam, vipi hali, mzima, una neno, unkula unshiba, unkula freshi, unshiba freshi. Haya, hata brother yake aweza kumuuliza. Sasa wewe ndio wenda kwa mke wako, lazima mupeane maneno, yani ile oven uiweke tayari kwa moto, ukifika wewe kumtia ule kuku na kumfanya nini na kumpika tu.
Ni tano. Transmit iko ready.
Ehe.
Ndio.
Sasa ama mwana mbele za wake zangu wawili au watatu wanne, hatufai kuzungumza mambo ya kitandani, kwa sababu huyu hafai kuzungumza na mwanamke mwenzake, lakini mimi na mke wangu no limit. Mke wangu kwangu mimi hana limit, na mimi kwa mke wangu sina limit, lakini wake zangu wao kwa wao hawafai, wala hawezi kumwambia we mke mwenza, ushawahi huyu mume wetu ukamfanyia hivi, ukitaka kumfurahisha sijui wewe ukiwa na yeye we penda kurukuu, penda kusujudu, penda sijui hayo hayafai wao kwa wao. Kwa hiyo ndo haifai mwanamke, na Mtume swalla salam amekataza wanawake wawili kulala kwenye nguo moja na wanaume wawili kulala kwenye nguo moja. Sasa kwa hiyo kwa ufupi, short and clear, haifai kushare na wake zako wawili katika starehe.
Mm.
Si lazima kitandani, hata sitting room umekaa, mara mpige kisi huyu, mara mpige kisi huyu, haifai.